Kuna furaha, lakini hakuna furaha bila uamuzi. Na kuuliza kwa dhati ya moyoni, ndugu msikilizaji, uchaguzi wako ni nini? Je, unadhani haya tunayofanya hapa ni ya kuigiza, yasistahili tafakari yako? Unadhani Mungu anapokufunulia haya ni kwa ajili ya kupoteza wakati wako? Tafakari sana, kwa sababu Mungu hata sasa yuko kwenye moyo wako. Ni Mungu wa pekee, huwa anabembeleza. Mimi huwa sijui kubembeleza, yeye anabembeleza. Ni Mungu anayeshuka ingie maishani mwako. Ni nini cha ziada unachotaka kwake akushawishi ya kwamba nimekupenda? Mimi nimetoa maisha yangu kwa Yesu, nimemwambia Yesu hivi, usiniache, usiniache, usiniache Mungu wangu, usiniache. Mimi ni mwanadamu, ni dhaifu, ninaweza nikashindwa hapa na pale. Usinitupe, usinitupe Mungu wangu, usinitupe. Nikumbatie katika viganja vyako. Hata wakati mwingine kama nataka kuponyoka, nishike, nishike mkono, usiniachie. Natamani niwepo, na kwa sababu nitakuwepo, nisikimbie. Niseme hivi, huyu ndiye Mwokozi niliyekuwa nimemngojea. Na mpendwa, tuko kwenye mikutano hii ya maisha hatimaye, na huenda una shauku hiyo ya kweli moyoni mwako. Kwa nini ikiwa ni shauku yako usisimame pamoja nami? Simama pamoja nami. Na unaposimama pamoja nami, tafakari moyoni unachomwambia Mungu ni nini? Nini unachojisikia sasa hivi? Umwambie Mungu, kwa sababu hii ni kweli ya neno lako. Umenitafuta miaka mingi, umenitafuta kwenye mikutano hii ya maisha, hatimaye umenipata. Nimesikia, nimeona, nimegusa, kwa sababu umenigusa. Uhakika wa neno lako ni thabiti mikononi mwangu, ninaliona maishani mwangu. Nisaidie Mungu wangu, nisaidie. Jioni hii ya leo, wale wanaobatizwa, ikiwa mko hapa, nawaomba niwakaribishe hapa mbele. Kesho tutakuwa na sherehe ya ubatizo, tutaunganika na wengine kesho. Lakini wale mlioko hapa, tembea tu, njoo hapa mbele. Wakati huu tutakuwa na maombi. Lakini nataka pia niwaombe, ikiwa katika mazungumzo ya siri na Mungu wako, ndugu mtazamaji, umefika mahali ambapo unasikia nguvu nyingi zikikusukuma moyoni mwako ya kwamba toa maisha yako kwa Yesu, fanya uamuzi sasa hivi ubatizwe. Nataka nikwambie, hiyo sauti ni ya Mungu. Hiyo sauti ni ya Roho wa Mungu. Itakuwepo sauti itakwambia ngoja kwanza, itakwambia la. Lakini narudia tena, ni salama kuisikia sauti ya Mungu. Kwa hivyo hapo ulipo, toa maisha yako kwa Yesu. Furaha yako na maisha hatimaye ni kwa Yesu. Kwa hivyo hapa kwenye mkutano na kwenye vituo, wale ambao mnataka kutoa maisha yenu kwa Yesu, unasema ee Yesu nipokee, ee Yesu niandae. Nilikuwa sijabatizwa, nitabatizwa. Nilikuwa nimerudi nyuma nikaacha hata ile kweli niliyoifahamu nikacheza cheza nayo, lakini sasa inatosha. Kama wengine walivyofanya uamuzi wanarudi, basi ninakualika uje hapa mbele kwa maombi. Njoo tu, usiogope, usihofu lolote. Wale wanaobatizwa, wale wanaotoa maisha yao kwa Yesu, njoo. Mungu akubariki. Ikiwa hata mko kule nje, tutawangoja. Hili ni ombi lako. Mungu akubariki mpendwa. Mungu akubariki. Hili ni ombi lako, hili ni kwa ajili yako. Mikutano hii huenda Bwana aliiweka kwa ajili yako, na saa ya wokovu wako ni sasa. Kwa hivyo usije ukaahirisha, njoo tu kwa jina la Yesu. Mungu akubariki. Mungu akubariki dada, Mungu akubariki dada, njoo. Wale mlioko nje, najua ya kwamba mnatafuta njia ya kuja, njoo tu na wengine watawaongoza wakiwasaidia kuja hapa. Kuna uoga fulani utaingia ndani ya maisha yako sasa hivi. Nimeifanya kazi hii ya miaka mingi, nafahamu kinachoendelea ndani ya moyo wako. Kata kamba zinazokufunga, mruhusu Yesu akuponye.
Mungu akuepishie balaa ambazo zinakuja maishani mwako. Bwana auhakikishe wokovu wako katika saa hii. Pale nyumbani mahali ulipo, Bwana yuko mahali hapo. Japokuwa mimi sikuoni, Mungu anakuona. Unapotoa maisha yako, Bwana anakupokea. Bwana anayo furaha iliyo kamili. Bwana yuko tayari kwa ajili yako pale kwenye vituo Guta. Na wasalimu tena kwa jina la Bwana, japokuwa wamebatizwa, lakini watabatizwa wengine wengi. Njoo kwa Yesu, Bwana anakungoja kule Iganzo, kule Dar es Salaam, hata kule Uarabuni, mpendwa, unapotusikiliza, na kule Marekani. Mwito huu ni wa Yesu kwa ajili yako. Kwa hivyo usifanye mgumu moyo wako, toa maisha yako kwa ajili ya Yesu, kwa sababu amekuja leo kwa ajili yako. Alifika kwa Zakayo akamwambia, Zakayo, shuka chini ya mti, nitaingia nyumbani kwako. Na alipofika nyumbani akamwambia Zakayo, wokovu umekuja kwako, usiukatae. Nyosha mkono wako uupokee. Na viongozi hapo kwenye kituo watakuwa wakikusaidia. Pale nyumbani pata mmoja atakaye kusaidia. Tuko tayari kukujenga na kukuimarisha na kuchukua mkono wako tuushikanishe na huo mkono wa Yesu unaouona, unaokusonda na kuutoa kwa ajili yako. Yeye ni Mungu wako na amefanya yote anayohitaji kuyafanya. Wokovu wako uwe ni hakika. Kwa hivyo maisha yako yaweke mikononi mwa Bwana. Binti, dada, kaka, mnaotoa maisha kwa Yesu, ninafahamu ya kwamba ni pambano linalokuwa moyoni mwako, lakini kuondoa aibu ili mtamke hadharani ya kwamba Yesu ndiye jemedari wenu, Yesu anawapokea. Na Bwana atawashika mkono, atatembea nanyi, msiwe na wasiwasi. Shetani ataleta majaribu nyakati zingine, mwambieni mmeshinda kwa jina la Yesu. Na hayo yanayoleta majaribu yatakuwa tu makanyagio ya kuwapandisha juu zaidi, na shetani atawakimbia. Tuombe. E Baba, umetupatia vionjo vitamu mno, vizuri mno, zaidi ya kifo. Kifo chako kilitosha, lakini bado umetupatia uzima wa milele. Unarudi tena kutuchukua. Sijaona upendo wa namna hii, wala siwezi kuelewa. Lakini asante kunipenda na asante kumpenda msikilizaji. Jioni hii ya leo, asante kuwapenda hawa waliosimama, walioketi pia labda majumbani, ambao wanasema mimi nimetoa moyo wangu kweli kweli kwa Yesu. Wapokee jioni hii, wakumbatie na upendo wako, na hata kama ni machozi ya furaha yanayotoka kwa sababu damu haikumwagika kwa hasara. Wapo watu wanakubali matone yale yawadondokee jioni hii ya leo, basi watakase, waondolee mizigo yote inayowasonga na kuwasumbua, waweke huru kwa jina la Yesu. Maombi yaliyomo katika mioyo yao na kule kujidhili kuliko ndani yao sasa, pokea kama sadaka.
Nioshe Bwana wangu, mimi nimechafuka, damu yako Yesu yatosha kunitakasa, kwani umeahidi dhambi zote nyekundu
Sauti